Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ndio.
Suruali 40,000.
Ndio.
Kuja kwenye
Aha, kiatu umeniambia kiatu.
Yes.
Kiatu gharama yake shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Unasikia mnyama wewe?
Na jumla hapo 185,000 hapo.
Unasikia mnyama?
Hatari sana.
Mnyama sana mwanangu, nakubali sana kampuni ya mpe maiki shemeji. Mpe maiki shemeji. Shemeji shika maiki usijali.
Shemeki.
Usijali, tunafurahisha tu kwa sababu tutambulishe, tujuane majina, tutaniane. Nikikuta barabarani nikujue jina, nikusalimie hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Nikatamani sauti za wanawake mimi.
Jamani, jamani, kama Kazuchu vile, sauti kama ya Zuchu jamani.
Unasikia, unasikia, unasikia. Unajua hata haraka. Sasa ndio shemeji yangu. Umependeza.
Asante.
Wewe ni mwanamke wa kwanza bado naona kwenye maeneo haya kwenye pepo lakini unapendeza kama hivyo. Sema asante basi.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Ni mwimbaji wa kwaya ama ni msanii kabisa wa bongo?
Mwimbaji wa kwaya.
Nimeona kabisa mwimbaji wa kwaya. Nilijua tu ndio maana nilianza hivyo. Unaona? Sababu nilisema mwimbaji wa kwaya. Umependeza lakini.
Asante.
Shilingi ngapi umevaa jumla?
Kitambaa ni shilingi 10,000.
Ndio.
Sweta hapa ni shilingi 50,000.
Unyama.
Mtandio ni shilingi 10,000.
Ndio.
Gauni 30.
Ndio.
Simu hapa 500,000 na 50,000.
Unasikia nimeshashika mpaka simu yangu, sitatoa ya kwangu. Sasa subiri kidogo, shika shika. Nataka kukueleza.
Hatari.
Aliyegharamia hivyo ni wewe mwenyewe ama mume wako? Aliyegharamia vitu mpaka simu 700,000 sijui 700,000 sijui 800,000.
Ni rafiki yangu yuko Marekani, ameitwa Mary.
Anaitwa Mary. Popote alipo Mary, pongezi kwako, umeweza sana, unyama mwingi.
Big up sana kwake.
Jamani, hatuhitaji hapo, msogee kidogo mbali kidogo. Unajua Samia amerukia na perfume. Watoto wananukia. Wananukia perfume, sawa? Mtu bado mambo nini?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unyama mwingi. Yaani nilivyo kuona tu nikajua kwamba leo amefika kabisa, nikasema vipi? Kumbe kuna mtu kunaye hapa, unyama mwingi unakubali. Unaitwa nani? Unaitwa nani mwanangu?
Dennis.
Anaitwa Dennis Nyama. Hapo na sapora katoka hapo sasa. Hapa alikuwa anaimba sapora. Wewe DJ. Wewe sawa, ndio sapora. Anaitwa Dennis huyo.
Yeah.
Brand kuu. Nakubali. Mambo vipi lakini?
Fresh.
Jumla shilingi ngapi unavaa?
Jumla ya 40 tu.
40. Jumla.
Yeah.
Wanyama mengi nakubali, mpe maiki jamaa, turahisisha muda na wewe. Muda utakataa kabisa. Natanguliza kusema kwamba tunakesha mpaka asubuhi. Tunakesha mpaka asubuhi. Huyo sasa bibi harusi wetu anatakiwa atoke mapema sana kwa sababu hii mvua ieleweke, inaweza kumwagika muda wote. Lakini sisi tunakesha mpaka asubuhi. Tuna kibao cha kupiga mpaka asubuhi. Kijana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Hiyo ndio banana fulu ama bado banana haijaanza? Ndio kwanza hiyo ni matayarisho yale. Bado?
Bado.
Banana haijaanza. Unaitwa nani?
Naitwa Chris, Mr. Christian.
Mr. Christian.
Yeah, bro.
Ronaldo, mcheza mpira?
Hapana.
Ah, sio mcheza mpira. Ni msanii? Eh?
Ah, sio msanii, mtu wa kawaida tu.
Ni mtu wa kawaida. Sasa mtu wa kawaida vipi? Unajihusisha na nini? Yaani unafanya kazi gani hapa kambini?
Ah, sina kazi yoyote.
Ah, wewe ni kubeti.
Yeah.
Wajaribu. Unakubali sana. Mpe jamaa tusikie asemaje. Mpe jamaa. Mwanangu nakubali kuanzia kwenye nzela mpaka kwenye kiatu. Mambo vipi lakini?
Fresh.
Unyama mwingi.
Eh?
Unyama mwingi.
Nyaga.
Bwana tena umepoa hivi, umepoa tajiri wewe, lakini umepoa eh.
Sijatumia vitu vyangu.
Mimi mpaka uchawi naweza, yaani kila kitu nimefanya ili tu pesa itoke. Yaani kama pesa itoki. Ah, basi sasa ndio tajiri. Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani kiongozi?
Fashion model. Ndio jina natumia.
Hapo kwenye kamera huko. Wewe kwenye kamera itapita mtandaoni. Kwa hiyo unatakiwa
Ebane kama Mobutu Sese Seko kwa kuongea ndio za banga.
Unaona?
Namuona kabisa.
Lumumba.
Yeah.
Unaona?
Mwenyewe kabisa.
Mambo ya Kongo.
Mobutu huyo.
Ndio anaenda vita Kongo uongo?
Yeah, mwenyewe.
Sasa unaona hiyo? Mai Mai uongo?
Hapana wewe acha mambo yako, sikia mwanangu nakubali. Sasa hivi jumla shilingi ngapi umevaa?
Jumla 50,000.
50,000.
Ndio.
Ndio umevaa. 50,000 sio?
Ndio.
Basi nyama mwingi mpe jamaa. Tajiri.
Okay.
Nipite na hii kombucha hapa kwanza huko.
Wote sikapata za DJ.
Nipite na hii hapo.
Yes. Asante sana. Unasemaje mwanangu wa faida?
Aiwa ni mwanangu nyama sana.
Niko na MC wangu wa faida sana Pasco kama Pasco si.
Asante sana.
Basi bila mikombea mwenyewe nimenipigia chumba kidogo tu.
Shukrani.
Nakubali ya sio.
Wanyama mwingi.
MC wangu naomba dakika 5.
Ndio.
Au sio?
Wanyama.
Wanangu vibe upo?
Jamani vibe ipo.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaongea naye hapo ni Maxi kama Maxi.
Maxi.
Pia ni MC.
Nakubali.
Au sio?
Uko spidi sana jamani.
DJ unakuwa unachelewa basi ukipiga kama dakika 2 tena unacheza tena.
Yes, shika. Asante sana DJ. DJ wangu kweli. Utapiga nyimbo sana tu muda
MC wangu fanya kazi yako basi.
Mpe msanii tusikie.
Anakubali na maneno mengi eh? Asante sana.
Msanii umeua sana. Mambo vipi?
Sana Pasco.
Shwari.
Kama kawaida.
Unyama mwingi. Familia wazima. Wajukuu wanasemaje?
Bwana MC wangu tena na muda tafadhali sana.
Kama dakika moja niko hapo. Sasa tumalize basi na hii hapa.
Asante sana.
Hivi ni msanii kuimba, ni msanii kudensi?
Mimi sasa sifanyi muziki.
Muziki umeacha.
Nimejikita kwenye nguo sasa mimi designer.
Ah, sasa hivi unakuwa designer. Muziki ilikuwa ni ngumu ile kukaa unatunga mashairi.
Popote kambi she.
Ah, popote kambi ya. Ila kikubwa si hela ipatikane.
Hivyo.
Ya, unyama mwingi. Shilingi ngapi umevaa mwanzo mwisho?
Jumla hapa nipo kwenye malaki, nikichaka na sasa hivi tuko kwenye malaki na 50.
Ah, kumebaki umeshinda kabisa. Ndio hivyo tena wetu.
Yaani tukimix hapa she.
Weka hiyo sati rekodi, weka hiyo sati rekodi, itaenda mtandaoni. Hiyo lazima ionekane.
Au tuwashe kabisa.
Unyama mwingi? Nakubali sana, big up sana mwanangu kweli. Mpe mrembo hapo. Kabla hujasema mrembo, subiri kidogo, dakika moja, kwa sababu na maswali ya kuuliza muhimu sana. Maswali ya kuuliza ni muhimu sana sana sana. Subiri kidogo tu. Haya, mwandae sawa basi, wajiandae na malizia hapa. Kama ni mgeni mwalikwa, naomba ukaribie kwenye kiti chako, tuendelee na mahojiano yetu ya kufurahisha sherehe yetu ya leo. Pisheni hapa jamani, mnaingia sana huko, pisha pisha, kaeni mbali kidogo. Mrembo, mambo vipi?
Poa.
Unapendeza.
Asante.
Mike uko mbali sana, weka karibu tukusikie vizuri. Unapendeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sophie.
Bwana ni mrembo sana, umejiumba peke yako?
Hapana.
Wamekuumba na wewe pia.
Eh.
Shilingi ngapi umevaa juu mpaka chini, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kiatu?
Jumla ni 10,000.
10,000 moja. Wekundu wa Msimbazi.
Eh.
Aja. Aja. Mbona kama hii inamtisha hii? Subiri kidogo. Umejivalisha peke yako ama umevalishwa na mtu na designer wako amekuvalisha?
Designer wangu ndio ambaye amenivalisha.
Yuko wapi? Yuko naye hapa? Katambulisha na watu.
Huyo hapa mume wangu.
Ah, ndio maana naona umepoa. Ndio jua tu. Andaa safari ya DJ, sawa? Andaa safari ya DJ. Wanyama mwingi basi shemeji, tunashukuru kushiriki pamoja na sisi katika sherehe yetu ya leo ya kumsupport mdogo wetu Malvo. Mpe msanii tumalizie. Msanii, mambo anasemaje?
Sure.
Huyu amezoea mic, sio muda wote kwa studio anakamisha nini mazingira, unyama mwingi. Kwa hiyo mic amezoea. Unyama ni mwingi. Mama anasemaje?
Sana mzee.
Inaitwa Fisto ama inakuja kuja jina lako lakini mpotea.
Frank sio.
Ah, Fox, ya Fox. Mama anasemaje kiongozi?
Kaka makaa.
Unyama mwingi.
Sana.
Naona umepoa sana kwa mkubwa.
Kawaida mzee.
Naona leo kidogo raha yachangamka kama kawaida yako. Unajua kwenye nyimbo zako zote unakuwa unachangamka. Naona leo umepoa sana kiongozi.
Ah, ni kawaida, unajua mudi.
Ya, leo una mudi.
Ila tutachangamka.
Sasa leo unakuja kumsupport mdogo wako, umepoa kama hivyo. Inakaaje kibinadamu?
Tutachangamka, namsubiri aje.
Ndio hivyo eh?
Yeah.
Shilingi ngapi umevaa kuanzia juu mpaka chini?
Kwanza hapo kama ni 50.
Kama 150 hivi.
50 tu, 50,000.
50,000 tu.
Yeah.
Bwana wasanii wangu,
Bwana MC wangu, malizia basi MC wangu.
Unajua wasanii wangu wananificha kitu fulani kwa sababu wananipa bei za chini chini fulani, hawataki kusema kwa uhakika. Baba Fix, nakukubali sana, najua nitakuwa pamoja na wewe uwanjani hapa.
Asante.
Asante kwa mkubwa. Shika ndugu yangu, tutapatana tu vile tarudi vile vile tulivyopendana. Jamani, media malizeni, tuanze kipindi kingine. Vipindi bado ni vingi sana, hapo muda ni mchache, mambo ya ruhusu. Kwa hiyo shemeji umependeza. Sema hata asante kwa MC. Hakuna maua ya MC kumbe. Na nikataa. Basi media haraka ili tuende na ratiba zingine.
Sasa tutoke hapo. Tutoke hapo. Eh.
Malvo Yedede anatakiwa ashuti akiwa na wake.
Kama hutaki nenda nje huko.
Kwa hiyo fanyeni kidogo chapu kwa haraka ili ashuti na mengine yaendelee. Nyimbo yake kama ipo tayari bado. Hivyo DJ, hivyo DJ, hivyo. Yes, DJ wangu, replay ngoma. Replay ngoma DJ wangu. Rudia kama hiyo hiyo tena, tuendelee. Hivyo hivyo. Lakini sasa kidogo hawa wakashosholea wachangamki. Mtakiwa mna mashamba shamba fulani hivi fulani, mama dudu dudu fulani hivi nini. Ah, mwanangu kamanda, changamka kwenye ngoma hii hapa, si ya kipekee. Mke tonight tunatamba naye. Basi kuna vibe fulani changamka, unatoka na mazingira fulani, unatakiwa uweke mazingira nini. Mimi nakubali kamanda. Unyama lakini si ndio? Ila kamanda sikia. Yes sir. Jamani, anzeni andae zawadi kwa hiyo, andae zawadi. Wewe kama sema kushuti hapa, tuendelee na taratibu zingine za zawadi. Kwa hiyo kama una zawadi yako mkononi, ulikuja kusapoti mdogo wako au mdogo wetu, basi andaa zawadi mkononi cha kwa haraka.
Au tuangalie mama. Tuangalie mama. Tupe picha. Tupe picha. Ah, hatari.
Turudie ngoma yetu ile ile. Ayayayay sasa. Ayayayay sasa. Ayayayay. Leo yamekuwa. Weka ngoma ile tudondoke na ududu mwanzo mwisho. Usuka wewe tena wajaka. Le abatende na wewe.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.